Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.
TIVA ni taasisi binafsi kutoka sekta binafsi ambayo imeamua kushirikiana na Shirikisho la Umoja wa Machinga Tanzania kwa lengo la kukusanya takwimu sahihi za machinga na hivyo kuwa na kanzidata ambayo sasa itaonesha ni nani yuko wapi na anafanya nini. Lakini sasa mtandao huu, kanzidata hii itaanzia kutoka ngazi ya taifa mpaka ngazi ya chini kabisa kwenye kitongoji, kwa sababu tunafahamu kwamba machinga wako kila sehemu, kwenye kata, kwenye vijiji, mpaka kwenye vitongoji. Kwa hiyo ambacho ninachotaka kuja kusema ni kwamba tunawashukuru sana TIVA, tunawapongeza sana TIVA kwa maamuzi yao haya sahihi, kwa sababu kwa kutengeneza hii kanzidata ya wamachinga Tanzania, hii itasaidia serikali kulifikia kundi hili la machinga, lakini vile vile itasaidia serikali kuwa na takwimu sahihi za wamachinga za kila mkoa, kila wilaya, kila kata, kila kijiji na kila kitongoji. Lakini vile vile itasaidia serikali kujua ni changamoto gani walizo nazo wamachinga ili serikali iweze kuwafikia na kuzitatua.
Umewajibika sana tangu asubuhi. Vocha unayoona mbele yako ni vocha kwa ajili ya usajili wa wanachama wa SHIUMA. Sisi TIVA ni kampuni ambayo imesajiliwa nchini Tanzania, kampuni ya kiteknolojia, lakini pamoja na mambo mengine, lengo la kampuni kutoa huduma ya bima ya afya kwa Watanzania, lakini pia kuboresha sekta ya afya kwa kutumia mifumo ya kidigitali, kuwezesha vituo vyote vya kutolea huduma ya afya nchini ambavyo ni hospitali, vituo vya afya na zahanati, kuachana na mifumo ya kutoa huduma kwa kutumia karatasi. Tunafanya kazi na makundi kama SHIUMA. Kama ulivyosema kwenye hotuba yako kwamba SHIUMA ni miongoni mwa makundi machache yenye thamani nchini Tanzania. Kwa hiyo tumeamua kwamba tushirikiane nao, lakini pia mfumo wetu wa kibiashara ni wa kimachinga. Kwa hiyo TIVA pia ni machinga, tunatumia mfumo wa vocha kama hii ambao
Irunde, ni mkurugenzi wa fedha na huduma za shirika wa TIVA Tanzania. Kama mlivyoona leo tumezindua ni kanzidata, zoezi la kanzidata ya SHIUMA au la shirikisho la machinga nchini. Kwetu hii ina maana kubwa kama kampuni ya bima, na tunataka kushirikiana na wenzetu, lakini tulishindwa kupata halisi wana watu wangapi, wana wanachama wangapi. Kwa hiyo na kujua kuna watu wangapi ambao kuwapa bima ni muhimu sana kwetu.
Una akili huyo? Aoni huyo?
Kwa hiyo tukaamua sasa kusaidia wengi, kwa sababu tunaamini kabisa ili Mtanzania apate matibabu ya au huduma ya tiba ya haraka na ya uhakika ni pale tu anapokuwa na bima ya afya, kwa sababu usipokuwa na bima ya afya maanake unategemea zaidi mfuko wako au ndugu akusaidie, ambalo hilo nako ni jambo ambalo huwezi, hauna control nalo.
Puuza namna.
Kwa maana tumeanza kwamba hivi kanzu data tujue idadi yao, alafu tuanze tufumuke sasa kwenda kutoa huduma, kuanza kutoa huduma za bima ya afya nchini. Sasa watu wangapi na wako wapi na tuwafikieje? Kwa hiyo ina umuhimu mkubwa sana huo kwetu, kwa sababu sisi tunaenda kwa makundi, na kundi lenyewe tulilokuwa tumeingia nalo walisema wako milioni 3, lakini hatukuwa na takwimu sahihi za kuonyesha kwamba wako milioni 3. Kwa hiyo zoezi hili litatupa idadi halisi ya je, wamachinga wako wangapi nchi nzima. Takwimu za kwanza wanapewa wako milioni 3, lakini kwa sababu hatujathibitisha ndio maana tunafanya hili zoezi. Hivi zoezi linaenda kutufikisha huko, lakini pia tunaenda kwa majaribio ambao kwa wiki moja ya kwanza tutagawa kila mikoa vocha 10,000, na kwa sababu tunawategemea hili zoezi liishe ndani ya miezi miwili nchi nzima, kwa ni kupeleka vocha na ni rahisi tu, tunawapa mikoa inashuka mpaka kwenye vituo vyao vya biashara, na hizo vocha zitagawiwa hapo kwa ajili ya kujisajili. Na baada ya hapo basi wakishajisajili watu wangapi, Tunahamia upande wa pili sasa wa kwenda kuanza kuwaambia wanachama wao wajiunge na bima yetu ambayo ni nafuu sana. Ni bima ambayo ni rafiki kwa watu wa.
Mimi ni washukuru TIVA na serikali kwa ujumla. Serikali baada ya kuweka uwazi kwamba sasa inakaribisha taasisi au makampuni yoyote yale yanayohusiana na swala la bima na kutangaza kila mmoja Mtanzania awe na bima. Tunashukuru sana hizi taasisi kama TIVA zimeanza kutuona na sisi tumeanza kushirikiana nazo vizuri, tumeingia makubaliano ya namna tutakavyofanya shughuli, lakini tumeingia makubaliano ya namna ambavyo tutatumia huu mfumo wa machinga na TIVA. Kwa hiyo nimesema mara ya kwanza tutaanza na vocha shilingi 260,000, 260,000. Kila mkoa vocha shilingi 10,000. Tunategemea wamachinga watakaopata fursa hii kwa mara ya kwanza wataitumia vizuri, na sisi viongozi tumejiridhisha, tuna shaka na kampuni ya bima kwamba tunashirikiana vizuri na mambo yataenda vizuri.
Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.